Going down.
Imani yako inashuka chini.
Humble yourself before God. Tell God have mercy on you.
Nyenyekea mbele ya Bwana, mwambie akurehemu.
Anasema ufalme wa Mungu utaingiwa na wale watu watakao kama watoto.
Anasema ufalme wa Mungu utaingiwa na wale ambao watoto kama watoto,
As innocent and as humble as children.
kama watu ambao hawana hatia na walionyenyekea kama watoto.
How innocent is your heart?
Moyo wako hauna hatia kiwango gani?
How humble is your heart?
Umenyenyekea kiwango gani kwa moyo wako?
How repentant is your heart?
Moyo wako unatoba kiasi gani?
Imani ni kitu cha maana,
Imani ni kitu cha maana.
lakini ushaipoteza. Umepoteza uhusiano wako na Mungu, hausikii sauti ya Mungu, hautumikii Mungu. Kazi yako tu ni kulalamika tu na kuona tu mambo makiwa mabaya. Ni imani ulipoteza. Ambia Bwana arejeshe imani yako. Arejeshe, at least arejeshe tu maombi. Hiyo maombi tu kidogo itakusaidia kusimama. Alikurejeshie tamaa ya neno, usome tu neno, neno peke yake. Akurejeshie tu roho wa Mungu, uweze kuongea tu ukweli bila uongo. Uache kutamani usherati, uache tu kutamani vitu za dunia, uache kutamani mambo ya shetani. Anasema ya kwamba ako na nguvu na uwezo wa kutusaidia kama kanisa kushinda dhambi, to overcome the world. The Bible in the book of John 16:33
Kitabu cha Yohana 16:33
sema, do not lose hope.
anasema usipoteze imani, pata moyo, nilishinda ulimwengu.
Take heart. I have overcome the world. All you need is faith,
Kile unachohitaji ni imani, wokovu wako.
your salvation. Return back to Jesus.
Mrejee Yesu,
Start waiting upon him, relying on him, believing in him.
anza kumngojea, kumtegemea, kumwamini.
Naamini Yesu ni muweza yote, yalinishinda mimi anaweza. Naamini, naamini Yesu, Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda. Raising up our hands now.
Tukiwa tumeinua mikono yetu sasa, wale ambao wanataka kumpokea, inua mikono yako juu.
Those who want to receive him, raise up your hands. If you want to take Jesus home
Kama unataka kwenda na Yesu nyumbani au na kurejesha imani yako kwake,
and restore your faith to him. Rudia hiyo ombi kwa kumaanisha,
rudia hili ombi kwa kumaanisha, sio kama wimbo, kwa kumaanisha.
sio kama wimbo, kwa kumaanisha. Useme, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
adhuhuri ya leo ninatubu dhambi zangu, dhambi za kupoteza imani kwa sababu ya ulimwengu. Bwana Yesu, ninatubu. Nimerudi nyuma, nimejichanganya, nimepoteza sauti ya Mungu, nimepoteza ahadi zako kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu, nisamehe. Rejesha amani ndani ya moyo wangu, rejesha imani ndani ya moyo wangu, ili nikutegemee kuanzia leo. Ondoa Uzia katika maisha yangu. Amenidanganya kwa muda mrefu, sijamuona Mungu, lakini leo ninakataa Uzia, ninamuondoa katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nisaidie nisiende jehanamu.
Ninatubu siku ya leo na moyo wangu wote. Tafadhali Yesu, rejesha imani ya kweli, imani ya kwanza, upendo wa kwanza, toba ya kwanza, unyenyekevu wa kwanza. Hili ni ombi la moyo wangu, ili niweze kuona ufalme wa milele. Katika jina kuu la Yesu nimekupokea na kuamini. Amen. Let us clap to Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
Yesu,